Habari zenu wapendwa, karibuni tena katika chaneli yetu ya mapishi. Leo tupike wali wa mayai. Vitu vya kuwa navyo ni nyanya zilizokatakatwa, vitunguu, hoho, kitunguu swaumu pamoja na mayai yaliyochemshwa, lakini bado hatujayamenya. Karibuni. Leo katika mapishi yetu tutatumia rice cooker kupika wali wetu wa mayai. Kwa hiyo kwa kuanza tutakaanga vitunguu. Tutakaanga vitunguu hivyo hapo unavyoviona, unavikaanga mpaka vibadilike rangi ya brown. Kaanga vitunguu, halafu tutaweka nyanya pamoja na hoho. Weka nyanya na hoho kama hivyo tulivyoweka. Tutaweka nyanya na hoho kama hivyo, halafu tutafunika. Wakati tumefunika, tutaendelea kumenya yale mayai yetu tuliyochemsha. Tunaangalia nyanya zetu zimeanza kuiva, kwa hiyo tutakoroga kidogo. Tutaweka garam masala vijiko viwili. Tutaweka garam masala kwenye mchanganyiko wa nyanya, vitunguu pamoja na hoho ili kuupa wali wetu ladha nzuri. Alafu baada ya hapo vyote vikiwa vimeiva kwa pamoja, tutaweka mchele. Hapo tayari mchele wako na kisha umeshauosha vizuri kama hivyo, ndio tunaweka mchele wetu kwenye ule mchanganyiko. Baada ya kuweka mchele utakuwa hivyo mchanganyiko wa garam masala, vitunguu, nyanya, hoho, tumeweka na chumvi mchele wetu pamoja na kitunguu swaumu. Tutaacha ukaukie kidogo, alafu tutaweka maji. Maji yakianza kukauka kidogo, tutaweka mayai. Wali wetu umekauka, mchele wetu umekauka, tumeacha ukauke wenyewe. Hapo tutaweka maji ili uive. Baada ya hapo tutakuja kuweka mayai. Ndio vitu vitakavyofuata. Kwa hiyo hapo tumefunika chakula. Tumefunika chakula chetu, tunasubiri kikauke. Alafu kikikauka ndio tutaweka hayo mayai yetu ya kuchemsha hapo. Ila unaweza ukatumia pia jiko la mkaa, unaweza ukatumia jiko la gesi kama unapikiaga wali au pressure cooker, na sisi tunatumia rice cooker leo. Ukifika hivyo hatua hiyo, haujakauka bado sana, tunaweka mayai kwa juu. Kwa nini tunaweka ukiwa bado haujakauka sana? Ili tuweze kuipata ladha ya hiyo supu ambayo inaishia ya wali ya vile viungo tulivyoweka. Tukiweka na mayai, maana yake ladha ile tutaipata kuliko tusubiri hadi ukauke. Wapendwa, chakula chetu kiko tayari sasa, tayari kwa ajili ya kuliwa. Inaonekana kama hivyo. Naona mayai yapo juu, wali wa hapo na kila kitu kilichopo. Wali wetu wa mayai umekamilika. Sasa tutakiweka kwenye sahani, tutakula na maembe pamoja na kachumbari ya tango na nyanya ndogo. Hivi ndivyo sahani yetu inavyoonekana: wali wa mayai, saladi hiyo ya tango pamoja na nyanya na tunda embe. Karibuni, usisahau kusubscribe, kulike na kuendelea kuangalia chaneli yetu kila wakati tunapoposti video zetu. Asanteni.